الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصل اللهم على بشير النذير والأستاذ الكبير والمعلم النحرير سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. أما بعد، يقول تبارك وتعالى في محكم تنزيله: بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم. Sheikh wetu wa mkoa wa Kigoma Al-Allama Al-Mu'azzam Al-Mukarram Sheikh Hassan, Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza Mu'azzam Mukarram Sheikh Hassan Kabeke, viongozi wote wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA kwa nafasi zenu, Mheshimiwa Murabi na mwalimu wetu na kiongozi wetu Alhaj Sheikh Qadhi Sheikh Idris ibn Abdul Muhsin Kitumba, wazee wangu wote, walimu zangu wote, mama zangu watukufu, bila kuwasahau vijana wetu wa madaris. Ndugu zangu, awali ya yote, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunijalia na mimi nikawa ni miongoni mwa wale ambao waliopata nafasi ya kujumuika katika hadhara hii. Nimepokea simu kabla siku mbili hadhara kutoka kwa kiongozi wetu, kadhi wetu Sheikh Idris ibn Abdul Muhsin Kitumba, tukiwa Dar es Salaam kwenda kuungana na Mheshimiwa Mufti katika kuadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo yamefanyika kitaifa katika mji wa Dar es Salaam. Sheikh maneno yake yalikuwa mawili tu. Alisema, nimekupigia simu hii na kukumbusha juu ya jambo la maulidi yetu. Ni tarehe 10 na wewe ni mmoja katika watu ambao wanatakiwa ufike. Maneno yake yalikuwa ni hayo tu, na mimi sikuwa na maneno mengi. Kwa adabu na heshima nikamwambia shekhe wangu, nimekusikia, nitafanya kila linalowezekana niweze kuhudhuria. Kiheshima pia nilikwenda kwa samaha Dr. Mufti al-Am Abubakar bin Zubair bin Ali, nikamuomba kumwambia shekhe, nitashiriki maulidi ya kitaifa usiku, lakini kwenye baraza la maulidi nitakuwa sipo, nakwenda kuhudhuria hadhara katika madrasa yetu kwa wito wa kadhi na shekhe wetu. Mufti akanambia hilo kubwa sana, na kuruhusu kijana wangu, nenda kaungane mkono na kadhi. Kupata ruhusa hiyo, nikasema basi sina ajizi. Kwa hiyo nikaweza kuhudhuria maulid Na asubuhi nikaanza safari, nimeingia Tabora jana usiku nikapumzika, asubuhi nikaanza safari, mchana wa leo nimeingia katika mji wa Kigoma. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa fursa hii. Lakini pia nitoe shukurani za dhati kwa kadhi wetu na shekhe wetu kusema chochote, kutoa nasaha mbele ya maustadhi wangu. Leo wako wengi hapa na mashekhe zangu, lakini mimi ni miongoni mwa wanafunzi ambaye nimepata bahati hii. Sidhani katika wanafunzi wote ambao walioko hapa kama wote watapata nafasi kutokana na muda. Hii ni thamani kubwa sana kwangu. Mbona shekhe wangu amenithamini sana, lakini pia na wanafunzi wenzangu kuridhia pia na wao pia naona ni jambo jema sana. Lakini walimu zetu walillahi alhamdu wako hapa na wao wameniambia simama na useme tuko ridhaa na wewe. Ili pia namshukuru Mwenyezi Mungu sana na Allah awalipe kheri wote inshallah. Ndugu zangu, baada ya utangulizi huo, nasaha kwa lugha ambayo nimeizoea mimi toka zamani kusema utoe nasaha, basi hii ni bashraf, ni bashraf. Mziki wenyewe unakuja baadaye. Safisha njia ili mashehe waje kusema. Kwa hiyo si sehemu tena ya kuchukua muda mrefu sana wa kusema, ni sehemu tu ya kusema machache na baadaye kuacha nafasi ili baadaye mashehe waje kuzungumza. Mimi nasaha zangu ni hayatuhu sallallahu alayhi wasallam fi madinati al-munawwara. Nasaha zangu ni maisha ambayo aliyoyaasisi Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mji wa Madina. Mashekhe wote mnatambua, maustadhi wote mnajua ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofika katika mji wa Madina, kitu cha kwanza alichokifanya alijenga udugu wa Kiislamu. Ndio jambo la kwanza. Na alikuta Madina imeharibika, kulikuwa kuna farka za kila namna, kulikuwa kuna farka za kimakabila, kulikuwa kuna farka za urangi, kulikuwa kuna farka za kimaeneo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya chochote. Hatua ya kwanza aliyochukua, alihakikisha kwamba wale watu wa Madina wote wanakuwa kitu kimoja. Ndio jambo la kwanza alilofanya, na alitumia maneno machache, wala hayakuwa mengi sana, lakini maneno yaliyoshiba, maneno ambayo sisi leo tunayo, lakini bahati mbaya sana imekuwa ni ngumu kufanya kazi katika nafsi zetu. Moja katika maneno aliyotumia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikiwa ni nyenzo ya kuwaunganisha muhajirina na ansar, ikiwa ni nyenzo ya kuunganisha yale makabila yaliyokuwa ndani ya Madina. Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia muumini kwa muumini mwenzake, kalbunyan yashuddu ba'dhuhu ba'dha, wanatakiwa wawe kama vile mijengo miwili iliyokamatana. Na wakati Mtume anasema maneno haya akaashiria washabaka asabi'a, akaashiria wakati anazungumza na huko anaashiria kwamba muumini muumini mwenzake wawe kama vile mijengo miwili iliyokamatana, huku akiashiria kwa kufunga vidole vyake namna hii. Haya ni maneno mafupi sana ndani ya maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatumia. Lakini mengine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatumia Kama Waislamu leo tukiyatumia vizuri, tukayachukua na tukayashika. Anasema waumini inda tawaddihim wa tarahimihim kajasadin wahidi. Asema waumini wanatakiwa katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao wawe kama vile mwili mmoja wa mwanadamu, mwili ambao kiungo chochote kikishtakia kuuma mwili mzima hauna raha. Maneno mafupi lakini makubwa sana ambayo sisi tukiyatumia katika maisha yetu, wallahi Uislamu utakuwa una nguvu kubwa sana, kwamba kila Muislamu shida za Muislamu mwenzake akaziona kwamba ni za kwake, matatizo ya Muislamu mwenzake akayaona ni ya kwake, Uislamu utakuwa una nguvu sana. Kinyume chake tumebadilisha Uislamu. Muislamu inawezekana akawa na matatizo, Muislamu mwingine akafurahia matatizo yake, na sio kufurahia tu, badala ya kuomba dua ya kheri yule mtu matatizo yale yamuondoke, pengine ndo anakandamiza na madua ya shari ili azidiwe zaidi. Huu sio Uislamu ambao alioasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, Uislamu ambao watu waliupokea kwa mapenzi na kupendana kwa hali ya juu, ikafika mahala watu wakahurumiana, hata aliyokuwa na wake wawili akapendelea amwache mke mmoja ampe mwenzake asiyokuwa na mke, kitu ambacho ni kikubwa sana leo, kwamba mimi na wake wawili nimuone jamaa yangu hana mke, nimuonee huruma, Muislamu huyu amedhoofika, dhaifu, hana kitu, niseme bwana, hebu njoo uchukue ngoma moja, alafu mimi tabaki na mke mmoja. Yaani upeo huo walifikia hivyo kati ya Muhajirin na Ansar. Nazungumza biijazi kwa sababu mashekhe mko wengi, sitaki kuzungumzia historia kama ilivyo, mnafahamu sana. Watu walifikia hapo, mapenzi ambayo aliyoyatengeneza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ambayo ndio sisi tunatakiwa tuwe nayo ndugu zangu, wala hakuna kichochoro cha kupitia, hakuna. Vyovyote iwavyo ni lazima tuwe kitu kimoja, vyovyote iwavyo ni lazima tupendane, vyovyote iwavyo ni lazima tuhurumiane, kwa sababu hii ndio amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Hii ni amri, tena ni amru lilwujub, ni amri ya wajibu, hakuna kichochoro. Kuna haja kubwa ya kuendelea kutengeneza nafsi zetu ili tuweze kupendana. Kuna haja kubwa ya kuendelea kutengeneza nafsi zetu tuendelee kuwa wamoja. Kuna haja kubwa ya kuendelea kutengeneza nafsi zetu ili iwe ni sababu ya kuinua bendera ya Uislamu. Na tukiyashika haya, mimi naamini hata mawaidha yatakuwa machache, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataingiza nuru, hata yale yanayozungumzwa yatachukuliwa na atafanyiwa kazi vizuri. Hizi ndio nasaha zangu, ni maisha ambayo alioanza nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina. Mwisho, mimi nataka nimwambie shekhe wetu na kiongozi wetu, kadhi wetu, kwa niaba ya wanafunzi wako, sisi ambao ni wadogo wadogo, achilia mbali wale walimu zetu ambao wako hapa, tunataka kuhakikishie kwamba tumeweka ahadi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunazidi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe na atupe nguvu ya kuweza kuhudhuria katika hadhara hii kila mwaka. Hii ni ahadi ambayo tumeiweka, lakini si kuhudhuria tu katika hadhara, lakini pia tumechukua ahadi, shekhe wetu, hatukuacha, tuko bega kwa bega na wewe kwa lolote la shari la kheri, tuko pamoja na wewe, na wala usione tabu. Pengine una wanafunzi wengine ni wazee sasa, ukachelea kuwatuma. Wewe ni shekhe, kazi yako ni kutuma, ni amri, na sisi tuko tayari kutekeleza amri zako. Tutakuwa pamoja bega kwa bega kuhakikisha kwamba haya yanayoendelea, miongoni mwa haya ni maulidi zetu hizi pamoja na madarisi yetu, inachukua nafasi kubwa katika mji wa Ujiji.
na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kwa hilo. Ndugu zangu, maulidi hii mimi nimeona raha sana. Kuna watu ambao nilikuwa sidhani nitawaona lini, yaani dhana zangu zilikuwa zielekezea kwamba iko siku tutakutana. Nimefurahi sana kumuona leo shekhe wangu, ustadhi wangu Sheikh Salah, miaka mingi sana nimemwona leo kupitia hadhara ya Mtume Muhammad. Sikudhani kwamba nitamuona lini, lakini kupitia hadhara hii nimemwona ndugu yangu Ustadhi Kasurwa miaka mingi, lakini kupitia hadhara nimemwona. Kumbe tunaweza tukasema moja katika faida ya hadhara ni aliqa, ni watu kukutana na kufahamiana pia kwa muda mrefu baada ya kuwa tumeachana. Ni moja katika faida ya hadhara hizi. Kwa mimi nimefurahika sana. Watu wa Tabora, Waislamu wa Tabora wako pamoja na sisi. Sheikh wetu tunahakikishia Tabora amani, tuko vizuri, Waislamu wa Tabora wako sawasawa na tunakwenda vizuri na hakuna tabu yoyote. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante, asante.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo alikuwa ni Sheikh Ramadhan Rashid, Sheikh wa wilaya Tabora, zao la Madrasa Tahdhib. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Taarifa, hadhara hii ina walinzi maalum, lakini kwa sababu tunapenda amani, wako askari katika hadhara hii, ni watu wazuri na wamekuja kwa uzuri, lakini kuna watu wamewakamata wana mapanga. Ndio taarifa nilizozipata hapa, wamewakamata wakiwa na mapanga.